Nasema asante. Amina. Oh, nashukuru Mungu mimi nimeona. Oh, nasema asante. Amina. Oh, twashukuru Mungu nimeona. Yeah, something like that.
Mtazamaji wa AYO TV, huu ni msafara au safari ya kuelekea Bukoba kule nyumbani kwa kina Ruge Mutahaba, mahali ambapo alizikwa, na hii ni kuelekea kuadhimisha ule mwaka mmoja toka amefariki. Sasa hawa ni wasanii wa THT ambao kwa pamoja wanaanza safari usiku huu kwa ajili ya kuelekea Bukoba. Kiongozi wa msafara ni huyu hapa, Ray Jones, all the way kutokea THT.
Yep.
Mzima.
Poa kabisa, niambie.
Ewe kama kiongozi wa msafara, kwanza tuambie safari imekaaje?
Safari iko poa. Tunakwenda kumsalimia baba yetu. Ya, ni mwaka mmoja sasa unafika tokea jasiri mwongoza njia Ruge Mutahaba afariki dunia. So sisi kama vijana ambao wametukuza, wametulea, tukaona sio vibaya kutangulia mapema sana kwa ajili ya kufanya maandalizi mawili matatu na kwenda kucelebrate maisha ambayo Ruge ametuachia.
Okay, humu ni wasanii tu wa THT ama ni watu gani wameungana?
Tuna magari matatu, lakini kwa hili ni kwa ajili ya THT tu, kwa sababu tunajua sisi tuna story nyingi sana tulizokuwa tunashare na Ruge. So tumeamua kuondoka kwa pamoja ili tuweze kukumbushana yale mazuri ambayo aliyafanya kwetu. Story Ruge alikuwa na masiala sometimes. Yani tumepata muda mwingi mrefu katika hii safari wa kumuenzi kwa kuishi yale maisha ambayo alikuwa anaishi na sisi, mapenzi aliyotuonyesha, story na mbili tatu, tufurahi alivyokuwa anatufurahisha. Ya, hata hapa yani wasanii walivyo, tumechukua hata nyimbo ambazo Ruge alikuwa anazipenda sana kuimba katika maisha yake, alikuwa anapenda kuzisikiliza labda. Kwa hiyo hata flash yetu tumejaza nyimbo za design hiyo, na vijana wamekuwa wakiimba na kutania maisha ambayo alikuwa anaishi, the way walikuwa na treat. Yeah.
Mnatarajia kufika lini kule?
Tunatarajia kufika, tunaondoka usiku leo ni Jumatatu, tunatarajia kufika Jumanne mchana. Yes.
Na ili ni kuuliza la kichokozi, kwa sababu leo ndo mko na THT. Ilisemekana THT inatengenezwa upya, inatafutiwa sehemu na nini. Hiyo mambo mengine imefikia wapi?
Yaani kuipata hii timu yote kwa pamoja, usifikirie tu ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa ghafla, ni kitu ambacho kipo, ndio maana imekuwa rahisi kupatikana, hasa ukizingatia muda huo wa usiku. Kama tuliongea mapema nikakwambia njoo sehemu, ndio sehemu ambayo THT ipo, lakini kwa sababu bado haijakuwa official, kwa hiyo nikashindwa kukualika ile rasmi, lakini THT ipo na mtakaribishwa soon, mtaiona.
Kuna timu nyingine ambayo itajoin na ni ipi watu wafahamu ambao wako hapa?
Wapo wengi, kuna kina Nandi, wakina Lina, Barnaba, Dito, Amini, ya wote wapo.
Dito. Bana, mimi nawatakia safari njema bana. Kama kuna lolote la kusema.
Lolote la kusema ni kwamba mtuombee, tunakwenda kusherehekea maisha ambayo tunafurahi, ni sio majonzi tena.
Sio majonzi tena.
Bosi wetu alisema tusihuzunike, tufurahi. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kidogo, still ni ngumu, lakini tunajitahidi kwa sababu tunataka tuenzi kile ambacho yeye alitupandikiza kwetu. So we are happy and tunaenda tukiamini kabisa atafurahi na kuenjoy kutuona sisi tuko pale tukimwimbia.
Asante sana, safari njema.
Shukrani.
Mwasiti, tofauti na kuimba, kitu gani cha faraja mnawapelekea watu wa Bukoba ambao walimfahamu Ruge au familia yake?
Sisi pia ni familia ya Ruge Mutahaba. Kwa hiyo ukituona sisi ni family members pia. Unajua kuwepo pale ni faraja kwetu na faraja kwao pia. Mwaka unaisha, lakini hatukubali kwamba twende na mapito. Ya, tunakubali kuwa sehemu ya yale mapito, lakini tunataka kuwa kuna njia tofauti na yale mapito. Hiyo ndio message yangu kubwa kwa watu. Struggles zinaendelea. THT bado ipo kama unavyoona, hiyo timu iko ni kubwa sana.
Watu wanasema imekufa.
No, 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 hawa watu si wako hai hawa. Yeah, kwa hiyo movements bado zinaendelea, mambo mengi yanakuja, kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri sana kutoka kwetu, na ndio maana umetuona sisi wote hapa leo ni family, na family ambayo iko ina bond moja ya ajabu sana. Huwezi jua vile. Vitu vingi sana vitafuata kutoka kwenye hii family. Kwa hiyo sisi tunaenda kama familia na tunaenda kwa sababu tunajua kabisa kwamba mzee anataka kutuona tena na anatamani kutuona mara kwa mara. Kwa saa nyingine pia tunaenda bila taarifa kama hivi na cameras, lakini tungependa watu wajue kwamba sisi bado ni team na sisi bado tunaendelea kufanya vitu vingi na tutaendelea kufanya vitu vingi vizuri zaidi.
Ukiambiwa uongee nafasi moja toka Ruge amefariki unaelekea mwaka, utazungumza nini?
Kiukweli kwa mimi naweza kusema Ruge amekuwa ni mwanga wa vijana wengi nikiwemo na mimi. Kwa hiyo Naweza kusema ninapoenda huku ni lazima niafurahie maisha yake kwa sababu amenitendea vitu vikubwa sana katika maisha yangu. Yes.
Mtazamaji wa
Celebration, celebration, we celebrate him each and every day. Is there, yuko pale yani jamani, si ndio? Si ndio? Na THT tuna slogan yetu tunasema safari na muziki. Nikisema THT tunasema safari na muziki. THT
Safari na muziki.
Bado hii ni safari Vido, bado sana sana.
Na mnasema mnasherehekea maisha yake.
Yep.
Kuna nyimbo mmeandaa ama lolote ambalo mtaenda kufanya pia huko?
Yeah, THT ni muziki. Tumesema safari na muziki. Kwa ni muziki kwenda mbele. Kwa jamani, vitu vingine ni surprise jamani Vido.
Tunaweza tukaisikia kidogo.
Vitu vingine ni surprise.
The Boy, Ima the Boy kuelekea kutimiza mwaka mmoja. Tarehe 26 ndio siku ambayo marehemu alifariki Ruge, na mnaelekea nyumbani. Wewe ni mmoja wa mtu ambaye umefanya naye kazi, umetengeneza hata beat ya baadhi ya hizi ngoma.
Yeah.
La kuzungumza.
Ruge atabakia kuwa Ruge kwenye namna yake kwa sababu yeye alishapataga nafasi ya kuwa mtu anayeangalia vijana wanafanya. Hajali kwenye namna ya kwamba we ni nani au na nini. Anachoamini kwenye kipaji chako tu ndio alichokifanya Ruge. So sisi tunaenda kwa mwaka mmoja wa Boss Ruge kama appreciation, kwa sababu zingine tunafanya maisha kutokea kwenye channel zake yeye. Umeelewa? Ni channel zake yeye ambaye yeye mwenyewe ndio alizifanya na zimekuwa ndio tunaishi mpaka sasa hivi. Sehemu ya maisha yetu yeye ndio ametuongoza kwenye njia nyingine.
Safi bana, mimi nawatakia safari njema.
Asante.
Yuko Msami hapa na Msami anapata msosi. Msami, naona unakula kabisa kwa ajili ya safari ili njiani usipate shida.
Inakuwaje mzee baba?
Uko vizuri?
Umenivamia vizuri sana.
Kwenye kusherehekea maisha ya Ruge na mnaenda Bukoba, sehemu ambapo amelazwa nyumbani kwao. La kuzungumza.
Kama tunavyoelewa Ruge ameplay part kubwa sana kwenye maisha yetu mpaka leo watu wanatufahamu, na ni mtu ambaye kwa namna yoyote, kwa ukubwa na kwa yale ambao ameyafanya, mimi binafsi nimeona niache shughuli zangu zote niende nikamtembelee. Mimi nasema naenda kumtembelea, mimi naona kama yupo. Yaani unajua kama mzee yuko kijijini, ikifika mwisho wa mwaka mnakwenda kumsalimia. Kwa hiyo mimi naona kama tunakwenda kumsalimia, kuchukua baraka zake, na hata yeye nafsi yake nafikiri inafurahi kuona sisi tunakwenda kumtembelea. Hakuna asiyejua nafasi ambayo ameicheza Ruge katika kiwanda cha mziki. Kwa asilimia kubwa ni mtu ambaye ameleta mapinduzi katika engo nyingi sana. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana. Ukiacha Msami, kuna watu wengine wengi THT na nje ya THT ambao wameweza kufika ambapo wamefika kupitia jina lake au kupitia yale ambayo alikuwa anajaribu kuyajenga na misingi ambayo alikuwa anajaribu kuiweka kwenye Bongo Flava. Sisi hatuna huzuni, tunafurahi, tunasherehekea yale ambayo yeye ameacha. Na hata mwenyewe katika maisha yake mara nyingi sana kukiwa na matatizo alikuwa hataki muhuzunike. Anasema sherehekeeni, furahieni kwa sababu maisha ndio haya haya. Kwa hiyo namshukuru na namwombea mema kila siku, na naamini yale ambayo yako moyoni mwangu anayajua. Mimi nimefurahi sana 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 safari ya leo, lakini tofauti na hapo nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta mtu ambaye aliweza kuona kipaji changu na akanisogeza na Watanzania wakaniamini. Kwa kweli ameniaminisha sana na mheshimu na mrespect miaka yote.
Baby wangu, I'm sorry. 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 Baby, I'm sorry. Baby wangu, I'm sorry. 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 Baby, I'm sorry.